Hello, ni NBC Premier League imerudi tena katika uwanja wa Uhuru leo jijini Dar es Salaam. Mambo yanaumana, ni Simba mnyama vs Coastal Union, wana Mangush kutoka pale jijini Tanga. Mashabiki wametamalaki, mambo ni mengi, fire juu ya fire. Niko na mshikaji hapa. Bwana, unaitwa nani bwana? Jina lako?
Kwa jina naitwa Kamshange, mjukuu wa Mzee Majuto, yule mwigizaji ambaye alofariki.
Okay, Kamshange, manake wewe Kamshange ukisikia mjukuu Mzee Majuto manake wewe unatokea Tanga wewe bwana.
Wa Tanga.
Kwa hiyo wewe ni mwana Mangush au mnyama bwana?
Mimi ni mnyama. Yaani ikiwa Coast ni ndugu zangu, ni ndugu zangu wa nyumbani, majirani zangu, ila leo tumekutana kikazi. Kikazi kila mtu atakaa katika section yake ama kitengo chake cha kazi. Tutafanya kazi, ila baadaye ndipo tutakapo salimiana, vipi mambo fresh kama kawaida za nyumbani kama kawaida, lakini kipindi hicho kila mtu anajua kwamba kile alichokipanda basi ndicho atakachokivuna. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Coast siku ya leo amekuja nyumbani. Yeah.
Okay, anasema kila mtu alichokipanda ndicho atachokivuna. Ehe, okay, timu yako unaionaje kwa sasa hivi? Kwa sababu imekuwa na hali ya kutetereka tetereka. Unaionaje timu yako kwa hali ya sasa hivi? Una mchezo kwenye mchezo mnaweza kuwakabili kweli Coast nyewe?
Tuna uwezo wa kuwakabili Coast kwa sababu Coast mara ngapi sisi tunakutana nao na tunawachapa, ila angalizo moja kwamba Coast wamekuja vizuri na wamekuja kimatokeo kuchukua pointi tatu. Ikiwa kwamba Robertinho anatakiwa akae makini sana katika siku ya leo, kwa sababu asipoangalia anaweza kufungwa au atoke sare, alafu ndipo unampa nafasi jirani yako kukimbia sasa, na atakapokuwa amekimbia amepiga hatua mbili tatu, ujue tena hauwezi kufanyaje, hauwezi kumkuta. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Simba ina uwezo kutoa disiplini kwa Coast, ikiwa Coast amekuja katika ardhi ya nyumbani, ya ardhi ya Simba, ikiwa kama hivyo yeah.
Okay, sasa kumekuwa na minong'ono mingi kwamba timu yenu haiko na fitness nzuri. Yaani muunganiko wa timu yenu umekuwa watiatia maji. Wewe unalizungumziaje hilo?
Pila kwa Simba linapigwa lile lile, ila ni mifumo ya sabu na mifumo tu ya kocha ambayo anatakiwa yeye aweze kuitengeneza mapema ili baadaye mashabiki waweze kupata ladha pamoja na furaha. Yaani na sio mimi tu, mashabiki wote wa Simba. Yeah.
Okay, sasa kumekuwa na swala moja kuhusiana na defense yenu. Defense yenu ya wanasema wenyewe ukuta wa Yeriko. Che Malone Fondoh pamoja na Enoch Inonga Baka. Imekuwa ikivujisha sana katika hizi mechi za karibuni hapa. Tumeona mmecheza mechi tatu za kimashindano, moja klabu bingwa, mbili za ligi. Lakini katika hizo mechi tatu tumeona mmeweza kuruhusu magoli 4. Wewe unalizungumziaje hilo?
Ni mchezo, ni kawaida ya mchezo kwamba kuna kufungwa na kutoa sare na kuna kushinda na pia na kuna kuruhusu magoli. Hiyo ni mojawapo ya mchezo kwamba, ila baada ya hiyo yote kuonekana mapengo yote ama makosa ya Simba aliyoyafanya, basi mimi nasema kuanzia leo haiwezi kujirudia tena. Siku hii ya leo ambayo tumekutana na Coastal Union, Simba atafanya kazi vizuri na Simba ataonyesha mchezo bora na Simba atawapa mashabiki furaha, na ikiwa kikosi endapo maneno maneno mengi kila mtu ama kila shabiki na watu wengine wakiwa wanaizungumzia Simba kwa maneno ambayo sio mazuri, ila siku ya leo itakuwa ni siku nzuri na siku ambayo maneno yataisha.
Okay, naomba nikuulize swali moja. Ukiambiwa utaje timu moja ambayo unaiogopa sana katika ligi kuu ya Tanzania bara, naomba uwe mkweli, ukitoa Simba nitajie timu moja ambayo wewe unaihofia kwamba hawa wanaweza wakaharibu shughuli yetu. Unaweza ukataja timu gani?
Kwa Simba kama mimi shabiki, hakuna timu yoyote ambayo mimi ninaiogopa ama hakuna timu yoyote ambayo sisi ambayo tunaiogopa. Simba ni dokta ambaye yeye anamtibu yoyote yule, kama wakina Kaizer Chiefs walivyotibiwa hapa, wakina nani hawa, Waarabu wa Morocco hawa, umeona Raja Wydad Casablanca, mbona hapa sisi tulishe kuwatibu. Kwa hiyo Simba hatumuogopi mtu yoyote. Sisi kama kawaida pale Tanga unavyoona alitandikwa mtu pale mpaka leo chali, na alikuwa ametuomba sisi friend match.
Tucheze naye, tukamwambia wewe huwezi kucheza na sisi, sisi watu wa mjini, sisi watu wenye akili, sisi watu wenye elimu. Hauwezi kushindana na sisi, wewe utacheza na akina Namungo wakina nani? Kwa hiyo hizo ndio friend match zao. Ila Simba ni mwingine.
Ukisikia Yanga inakuja picha gani kwenye akili yako? Ukisikia timu Yanga,
Yaani inakuja akili nzuri tena ndio inazidi kuwa akili bora kabisa katika akilini mwangu ama katika klabu ya Simba.
Naomba uniambie, unasema Yanga ni timu ya aina gani wewe unavyoiona Yanga ni timu ya aina gani kwenye NBC?
Nimekujibu kile ulicho niuliza kwamba unakuwa na kitu gani? Yaani na mimi nimekujibu hivyo kwamba Yanga nitakapokuwa mimi naisikia Yanga, mimi naisikia, yani nitakapoisikia napata akili nyingi, napata nini, umeelewa? Lakini Yanga ni timu ya kawaida kwangu mimi. Ni timu ya kawaida kwangu mimi. Kama unavyoona Tanga pale Mkwakwani nilimweka vizuri, nikamwambia tulia mwanangu, tulia mdogo wangu, tulia wewe, tulia nikupe kwanza discipline, na nikampa discipline pale pale na kila mtu ameona.
Okay, sasa katika mchezo wa leo wewe una expect nini kinaweza kikatokea huko ndani?
Ni ushindi kwa Simba. Simba atamfanya kitu kibaya mtu ambaye hatotarajia kwamba Simba huyu ambaye maneno ambayo tulikuwa tunayasikia mtaani, Robertinho afukuzwe, ila kiukweli tunapenda Robertinho aweze kushirikiana na Juma Mgunda katika kwenye nafasi ya ukocha usaidizi. Juma Mgunda aweze kurudi pale na ndipo Simba itakapotengemaa vizuri kwa mapengo ambayo yanaonekana, ila Simba ipo imara zaidi.
Haya. Pia kumekuwa na shughuli, watu wamesema kumekuwa na vijiwe mbalimbali, watu wakiongelea kuhusu hizi fullback za Simba. Kumekuwa na watu wanasema kwamba bwana Shomari Kapombe pamoja na Shabalala wamechoka sana. Wamekuwa wanavujisha sana. Tumeona katika mechi ambayo wamecheza na Power Dynamos, watu wamewalaumu sana, na ukiangalia hapa nyuma pia walitoka kuachwa na timu ya taifa. Inasemekana kwamba wamechoka sana. Wewe unazizungumziaje kuhusu Shomari Kapombe na Shabalala?
Hilo sikupingi. Hilo sikupingi kama mshabiki, na lipo wazi linaonekana wamechoka na wanahitaji pia kupumzika, na kupumzika kwao wale ina maana waweze kutangulia wengine katika mchezo kipindi cha kwanza, na wao ndio wafuatie, waangalie kwamba ni kitu gani ambacho yule mwenzangu ambaye aliyoingia kipindi cha kwanza ni kitu gani ambacho anachokosea, ili yeye kipindi cha pili aweze kufanya kuboresha zaidi na matokeo, watu waweze kupata matokeo. Kiukweli unachokizungumza hicho kipo sahihi, na mimi kama mshabiki nakikubali.
Okay, sawa. Huyu alikuwa ni mshabiki wa Simba kutoka hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mambo ni fire, ni Simba vs Coastal Union, wana Mangush. My name is James Mapunda na hii ni LTV.